Na itakusaidia. Leo kwa dakika chache sana nataka niongee na wewe kuhusiana na kitabu cha uongozi. Nimeongea sifa hapa, nimezungumza sifa 20 anazopaswa kuwa nazo kiongozi, lakini leo nataka kuongea sifa moja. Moja hapo ni upendo kwa watu, uwezo wa kuanzisha vitu, kuwa na moyo wa kujiamini, kusudi, maono. Hayo yote ni hizo ni sifa za viongozi. Lakini leo nazungumza kiongozi mzuri ana uwezo wa kugawa madaraka. Kiongozi mzuri ni yule ambaye anaweza kugawa madaraka, anaweza kugawa madaraka. Kwa sababu kugawa madaraka ni ile hali ya kwamba sasa unakasimu madaraka yako kwa watu wengine, na wanasema unapogawa madaraka unaondoa mikono yako, alafu macho yako unayaacha pale. Na viongozi wengi wanapogawa madaraka mara nyingi wanaacha na mikono yao. Maana yake anagawa madaraka, lakini yule ambaye alipewa majukumu hawezi kuamua chochote. Unapogawa madaraka, mwachie yule mtu ambaye umempa jukumu kwamba aweze kufanya kwa kadri ambayo Mungu atampa, mruhusu kufanya makosa na ili kwamba ajifunze kupitia yale makosa. Lakini usigawe madaraka na wakati ufuatilii. Wakati mmoja nilifanya kosa, nilimwomba mzee wa kanisa aje kuhubiri kanisani, nikampanga juma kwamba atahubiri kanisani, lakini mimi sikufuatilia kwamba kama je, kumkumbusha kwamba unakumbuka kwamba Jumatano utahubiri wewe. Kwa hiyo mimi nikamwacha mpaka inafika Jumatano, wala hata kanisani hajaja. Lakini bahati nzuri kwa sababu nilikuwepo, ilibidi nichukue ile jukumu. Lakini kama ningekuwa nimefuatilia ingeweza kusaidia. Wakati mmoja nikagawa madaraka kwa wazee wa kanisa wao, nikawapa jukumu kwamba mtu akiwa akifariki tulikuwa tunatoa michango ambayo baada ya michango ilikuwa ni 2,000 mbili, kila mtu, kila mshirika anatoa shilingi 2,000, ambayo kwa kanisa kwa sababu ni watu wengi, unaweza ukajikuta umepata 100,000, 200,000, watu kama wakitoa kwa unampa yule mtu ambaye amefiwa. Kwa hiyo kwa sababu nilikuwa nimeshaandaa majukumu na nikaachia wazee, sasa ilipotokea kwa mtu alifiwa na dada yake, na mzee akajaribu kuambia watu watoe michango, watoe michango, lakini watu hawajatoa michango. Kwa hiyo mzee alichokifanya yeye alitoa shilingi 2,000 yake akampelekea yule mtu aliyefiwa. Na mpaka leo yule mshirika tumempoteza. Kwa nini? Kwa sababu mimi niligawa madaraka pasipo kufuatilia. Kama ningefuatilia kwamba jamani imepatikana shilingi ngapi, ningeambiwa imepatikana shilingi 2,000, manake sisi kama kanisa tunge top up labda ingekuwa 50,000 au 100,000 tukapeleka kwa yule mtu. Lakini ndio hiyo kwamba usigawe madaraka alafu ukaacha kufuatilia. Ndicho ambacho kitabu hiki cha Jinsi ya Kufanikiwa katika Uongozi ina mambo mazuri kama hayo. Hapa nimeandika kwamba sifa kubwa ya kiongozi mzuri ni kuwa na moyo wa kugawa madaraka yake kwa wengine. As the only secure leaders give power to others. Ni viongozi wanaojiamini pekee ndio wanagawa madaraka. Viongozi wanaojiamini. Kama hujiamini hauwezi kugawa madaraka. Na ndio maana kwenye makanisa mengi, kwenye taasisi nyingi, unakuta kwamba wale watu wa chini hawawezi kusogea mbali, kwa sababu kiongozi kama agawe madaraka hakuna kitachoendelea pale, kwa sababu anaogopa akigawa madaraka labda watu watachukua nafasi yake. Kwa hiyo analinda yale madaraka yake. Lakini kama unajiamini unagawa madaraka, unagawa madaraka na mambo yataenda vizuri. Kwa hiyo kama only secure leaders ndio wanaoweza kugawa madaraka. Pia hapa nimeandika leadership is one of the things you cannot delegate. You either exercise it or you abdicate it. Uongozi ni mojawapo ya vitu ambavyo huwezi kumpa mwingine. Ni ama usimame katika nafasi ya hiyo ama uachie ngazi. Uongozi, kama wewe ni mchungaji, nafasi yako ya uchungaji hauwezi kuidelegate kwa mtu. Wewe ni baba, nafasi yako ya ubaba hauwezi kuidelegate kwa mtu mwingine. Kwa hiyo unaweza ukadelegate majukumu, lakini sio nafasi yako kama kiongozi. Haijalishi uko wapi, bado wewe ni kiongozi. Wakati mmoja mwenyekiti mmoja wa Walikuwa ni mwenyekiti mmoja wa bodi, alikuja amechelewa. Alipochelewa akawa amekaa kule nyuma. Alipokuwa amekaa kule nyuma, akamwambia sasa mwenyekiti, njoo huku mbele kwa sababu wewe ndio mwenyekiti. Kwa hiyo nafasi yako mbele. Akasema haijalishi nimekaa wapi, pale ambapo nilipokaa ndipo ambapo kiti cha mwenyekiti kipo. Kwa hiyo sio kama kukaa mbele au kukaa nyuma. Kwa hiyo haijalishi kwamba wewe kama uko mbali uko wapi, bado nafasi yako ya uongozi iko pale. Kwa hiyo viongozi wanahamisha na kugawa madaraka kwa wengine. Kwa madaraka inamaanisha kukabidhi mtu mwingine, unamkabidhi mtu mwingine jukumu la kufanya. Kwa hiyo ni muhimu sana. Tunaona Mungu katika mwanzo kabisa alimpa Adam, aligawa madaraka. Unaona kwamba Mungu alimpa Adam jukumu la kulima bustani, alimpa jukumu la kutoa majina ya wanyama, na kila jina ambalo Adam kampa Mungu alikubaliana nalo. Yaani sasa Mungu hajamwambia Adamu akasema tembo, afu Mungu huyo si tembo, aitwe simba. Hapana. Mungu alimpa akamwamini. Na watu wengi wanakosea sana, wanawachia watu majukumu, madaraka, lakini baadaye wanaweza kuwakosoa tena au hawakubaliana na yale ambayo wamewakabidhi. Kwa hiyo ndio maana kama unaacha majukumu, hakikisha yule mtu unamwamini, unamwamini. Musa alikuwa anafanya majukumu yote. Tunaangalia kwamba kwenye kitabu kile cha Kutoka 18:13 kuna kisa cha Musa, ambayo Musa unafahamu kwamba Mungu alikuwa amemuita kuwa kiongozi wa kuwatoa wana wa Israeli katika nchi ile ya Misri. Na unakumbuka kwamba Musa ndo alikuwa anafanya majukumu yote. Musa ndo alikuwa nabii kwa watu, Musa ndo alikuwa mwamuzi wa watu, Musa ndo alikuwa msuluhishi wa watu, Musa ndo alikuwa mchungaji wa watu, Musa ndo alikuwa anafundisha neno, Musa ndo alikuwa anaombea watu. Kwa hiyo unaona Musa alikuwa na majukumu mengi sana ambayo anayafanya, ambayo kwa kweli tunaona kwamba yalikuwa yanamchosha. Kwa hiyo kitabu hiki nimeelezea kwa Musa alifanya majukumu ya kinabii, Musa alifanya majukumu ya kiusuluhishi na alifanya kufundisha sheria za watu, za Mungu. Kwa hiyo alikuwa na majukumu matatu alikuwa anafanya. Na Yesu alipokuja akamwangalia Musa akasema, kile Musa alichokifanya kinaweza kuleta shida. Mambo 10 ambayo mzee Yesu aligundua pale, tunaona kwamba Musa alikuwa anafanya makosa kwa kuchukua majukumu yote peke yake. Musa pamoja na mkutano wangedhoofu. Kwa hiyo unapokuwa hujagawa majukumu, maana yake unakuta kwamba watu wote wanakuwa hawana furaha. Watu wote wanakuwa na yule kiongozi mkuu anafanya majukumu mengi kwa wakati mmoja. Lakini kama ungegawa majukumu, kiongozi yule ambaye ni mkubwa anaweza kuweza kupunguziwa majukumu. Kwa mfano, wachungaji wengi wanafahamu tunapoanza huduma, unakuwa wewe ndio mchungaji, unakuwa wewe ndio mzee wa kanisa, unakuwa wewe ndio kiongozi wa sifa, unakuwa wewe ndio shemasi, unakuwa wewe ndio mhubiri. Naona unafunga vyombo, majukumu yale yote unayafanya wewe kama mchungaji. Lakini kadri siku zinavyozidi kuongezeka na unapata watu, hapo ndipo ambapo sasa ile jukumu la kugawa madaraka yanapokuja, kwamba sasa unaanza kugawa wazee wa kanisa ambao watasimamia baadhi ya vitu, unaanza kuwa na mashemasi, unaanza kuwa na viongozi wa idara wa kina mama, viongozi wa idara wa kina baba, viongozi wa idara ya vijana. Maana yake sasa mchungaji unaweza kuwa na wachungaji wasaidizi, associate pastors. Kwa hiyo unajikuta majukumu yanagawanywa na watu wanaanza kufanya na hata kuwaweka wengine waweze kuhubiri, na wachungaji wengine hawaruhusu watu wengine kuhubiri mpaka pale ambapo yeye anapokuwa hayupo, na unakuta sasa pale yule hawezi kufanya vizuri. Kwa hiyo kugawa majukumu, aidha ni kwenye taasisi, mahali popote, ngazi ya serikali, unaona kwamba tuna rais, tuna makamu wa rais, na tuna mawaziri, tuna wabunge, tuna manaibu mawaziri, tuna makatibu wakuu, kwamba imegawanywa, kwamba kila mtu anafanya sehemu yake, lakini yote ni kwa ajili ya kuleta ufanisi. Kwa hiyo kitabu hiki ukisoma, siweza kusema mambo yote, inaweza ikakusaidia kwa haraka mambo. Sababu kwa nini watu hawagai madaraka. Moja, watu wanafikiri kwamba ukigawa madaraka watu watawapenda wale watu ambao wamewapa madaraka, kitu ambacho ni ukweli. Kwa mfano nikizungumzia kwa level ya kanisa, unapompa wakati mwingine mtu ahubiri kanisani, Mara nyingi unakuta watu wanamshangilia sana yule mtu kuliko hata mchungaji wakati mwingine. Kwa hiyo unakuta kwamba wanaweza wakampenda, alafu sasa mchungaji hapo anaanza kuona wivu. Angalia kwenye swala la wakati ule wa Sauli na Daudi. Wakati Daudi ameenda kupigana vita, maanake Sauli aligawa madaraka yake kwa Daudi akapigana, na alipopigana watu wakaanza kumsifia kwamba Daudi ameua, Sauli ameua maelfu, Daudi ameua makumi elfu. Kilichotokea pale ni kwamba ileta wivu kwa Sauli na akataka kumuua. Kwa hiyo hata ndani ya makanisa kuna vijana wengi mchungaji akishaona anahubiri vizuri basi anaogopa kwamba anaweza akachukua nafasi yangu na watu watampenda. Kwa hiyo ndio maana watu mara nyingi hawagawi madaraka. Jambo la pili, wanaogopa wanaweza kuwapenda wao kuliko sisi. Ni vizuri kama kiongozi kujua kuwa sio kila mtu atakupenda. Wanafikiri kuwa, na wengine wanaogopa kwamba jambo la kwanza watu wengine hawatafanya vizuri kama yeye. Yaani kuna watu ambao hawaamini watu wengine. Sasa labda hatahubiri kama mimi, labda hatafanya, lakini anaweza akahubiri vizuri. Kwa hiyo mpe nafasi, toa nafasi ya watu kufanya makosa, toa nafasi ya watu kujifunza. Na kama utafanya hivyo, aidha ni kwenye taasisi, aidha ni kwenye familia, ukianza kuwanyanyua ndio utashangaa unaanza kunyanyua watu wanakuwa kama wewe. Lakini kufanya majukumu yote wewe peke yako. Na nimezungumza kwenye kitabu, kiongozi mzuri ni yule ambaye anatengeneza watu watachukua nafasi yake baada ya yeye. Sasa watu hawezi kuchukua nafasi yako baada ya wewe kama wakati ulipokuwepo uwasaidii kuweza kufanya. Na jambo la tatu, tunaogopa wale tunao ambao tunagawa madaraka watatudharau na hata kuweza kuanzisha vitu vyao wenyewe, kitu ambacho ni possibility, inawezekana. Kwa mfano tukisema mfano kama ni kwenye ngazi ya kanisa, labda mna huduma zile za nyumba kwa nyumba, mara nyingi labda unakuta umeweka kuna watu wanasimamia zile huduma za nyumba kwa nyumba kule. Kama hujapata mtu mwaminifu, unaweza ukashangaa kupitia kule kwa nyumba kwa nyumba kanisa limefunguliwa, limejimega. Kwa nini? Kwa sababu unapogawa madaraka watu wanaweza wakatumia vibaya. Lakini hiyo haizuii wewe kugawa madaraka, haizuii kugawa madaraka. Kweli utigawa, kuna wengine utawapa hawatafanya vizuri, lakini kadri ambavyo wanaendelea kujifunza wanaweza wakafanya vizuri na watu wanaweza wakawapenda. Kumbuka kwamba sio kila mtu atakupenda wewe mchungaji, sio kila mtu atakupenda wewe kiongozi, na wewe unabaki kwa kiongozi tu, unabaki kwa kiongozi. Na kuna wengine ambao utawagawa madaraka na wataweza kutumia vibaya madaraka na kujijenga majina yao wenyewe badala ya kujenga taasisi. Hayo yote utaweza kuyazuia, lakini kama utafundisha, kitabu hiki kinafundisha pia jinsi ya kuwa waaminifu, loyalty. Kwa hiyo usiogope kugawa madaraka, na ukigawa madaraka hakuna kitu kizuri kama hicho. Kwa hiyo kanisa ambalo ninachunga sasa hivi imefikia mahali naweza nikasafiri miezi miwili na nikirudi kanisani unakuta kanisa liko, washirika wanakuja. Kuna makanisa mchungaji akiondoka na washirika wenyewe wanaondoka, mchungaji akirudi na washirika wanarudi. Hapo bado umefeli, kwa sababu natakiwa ukiondoka, kanisa sio la kwako, kanisa ni la Mungu. Wale watu wa Mungu hawaji kuabudu wewe, wale watu wa Mungu wanakuja kumwabudu Mungu. Wewe uwepo, wewe usiwepo, kazi ya Mungu inatakiwa iendelee. Hebu fikiria kama ni nchi akiondoka rais kutembea kwenda labda nchi nyingine, alafu shughuli za nchi zinasimama, hazisimami. Hata rais akiumwa, hata kama ni mchungaji akiumwa, mambo yatakuwa kuendelea kama kawaida. Nikupe mfano mzuri uweze kuelewa. Kwa mfano, watu wanaofanya shughuli, kwa mfano labda wanaouza duka, kwa mfano una duka la kuuza la chakula, ambao wewe ndio muuzaji, wewe ndio muuzaji. Ukiumwa, duka na lenyewe linaumwa, linafungwa. Duka linaumwa, linafungwa. Lakini kama umegawa madaraka, hata ukiumwa bado duka litaendelea. Mfano mwingine mzuri, kwa mfano unaona makampuni, kwa mfano kama IPP Media ambaye marehemu Reginald Mengi ndio alikuwa ndio muasisi wake, na alipofariki yeye, kampuni ile haijafa. Unaona bado kampuni inaendelea, Red One inaendelea, Capital inaendelea, Bonita inaendelea, kila kitu kinaendelea kama hakuna ambacho kimetokea. Kwani kwa sababu yule kiongozi aligawa madaraka.
Aliweka wakurugenzi kwenye kila eneo. Kwa hiyo alivyoondoka hakuna shida. Hiyo ndio nguvu ya kugawa madaraka. Okay, nazungumzia vitabu hivi vinapatikana. Hichi kitabu ambacho nimekizungumza kwa habari ya hicho kipengele kidogo inapatikana Kimara Mwisho. Pale Kimara Mwisho unaweza kupata kitabu hiki Taaluma Stationary. Taaluma Stationary karibu na kanisa la Katoliki unaweza ukapata hichi kitabu. Kuna kitabu kingine cha Hongera kwa Kuokoka inapatikana pale Taaluma pia, na kwa Ubungo pia inapatikana karibu na NBC kwa mtu anaitwa Jose. Kwa kitabu cha Fahamu Sababu 101 kwa nini tunaomba na chenyewe kinapatikana. Kwa hiyo Mungu akubariki sana. Pia kwa Kiingereza tuna kitabu cha How to Pray Effectively. Lakini kuna kitabu cha Mawazo 250 ya biashara unazoweza kufanya pamoja na huduma. Hicho ni kitabu kizuri sana. Jana nilifanya review kidogo ya hicho kitabu. Nikakuelezea kwamba kile kitabu nimezungumza nini maana ya utajiri, nimezungumza nini maana ya uchumi, nimezungumza nini maana ya umaskini, nimezungumza vyanzo vya umaskini, nimezungumza madhara ya umaskini, nimezungumza kwa nini Mungu anataka ufanikiwe kiuchumi, nimezungumza kanuni 25 za kufanikiwa, lakini baadaye nikaja nikaanza sasa kuzungumza mambo ya kuzingatia kabla ya kuanzisha biashara. Kabla hujaanzisha biashara kuna mambo ambayo unatakiwa kuzingatia, kuna mambo ambayo unatakiwa ufanye, kuna mambo ambayo unatakiwa usifanye. Lakini pia nimezungumza mambo mengine muhimu katika kuhakikisha biashara yako inafanikiwa. Na sasa nikazungumza mawazo 250 ambayo unaweza kufanya biashara unaweza kufanya, ambayo nimegawa katika mafungu matatu. Fungu la kwanza ni biashara ndogo, fungu la pili ni biashara kubwa, fungu la tatu ni uwekezaji. Kwa hiyo nimezungumza mambo haya yote. Ni kitabu kizuri ambacho hautataka kukikosa, kwa sababu ni kitabu pia, vitabu vyangu vyote ambavyo nimeandika ni vitabu ambavyo ninaishi mimi, biashara nimefanya mimi na ninafanya biashara mpaka sasa hivi. Uongozi naongoza kwenye taasisi na naongoza kwenye maeneo mbalimbali, lakini kwenye maombi ni mmojawapo wana maombi wazuri. Utoaji ni mmojawapo wa watoaji wazuri. Kwa hiyo ni vitabu ambavyo vitakupa mguso wa tofauti, kwa sababu vimeandikwa na mtu ambaye anaishi kile alichokiandika na amekiandika kile ambacho anachokiishi. Kama una swali unaweza ukaniuliza. Mungu akubariki sana Elias Benedict. Sitakaa leo muda mrefu sana, nitaka tu kuwasalimia na kuambia vitabu vimepatikana. Tumeshaweka center pale Kimara Mwisho, Taaluma Stationary karibu na kanisa la Katoliki. Vitabu vyote vya Apostle John Nengala vimepatikana, na kwa wale walioko Arusha, vitabu vinapatikana Kimaha Bookshop na inapatikana Kase Store. Kwa hiyo unaweza ukapata, lakini kwa mikoani unaweza ukaandika 0655 33 20 44 ukaweza kuweka oda yako, au 0753 80 55 72, 0753 0753 80 55 72. Unaweza ukapress oda yako tukakutumia mkoani. Utachokifanya ni wewe tu kulipia hela kwa ajili ya kile kitabu kutumwa kwa njia ya gari. Kama uko nchi za nje au uko katika unahitaji pia, tunaweza tukakutumia kwa namna yote. Kama ni nchi za nje kama Marekani tutakutumia kwa DHL. Kama ni ndani ya Afrika tunaweza kukutumia kwa basi, mabasi yako tunaweza kutuma yakakufikia. Mungu akubariki sana, ninakupenda. Mpaka wakati mwingine tena. Asante sana.